Hello my people. Wamemaliza chakula wadau. Nimesikia kelele huko nje hawanipi amani. Nimeona niwawekee chakula. Maana kelele ni nyingi kweli ukiwa huko nje, wakitibuka hawa kelele ni nyingi. Nazisikia kabisa. Haya, nendeni kwenye beseni lile kule. Beseni mbili zinawatosha sana. Beseni mbili zinawatosha sana. Mchana jua kali, joto kali. Yaani kila kitu hapa ni kali kali tu. Hakuna hata haja ya kuweka moto. Mimi nimeweka moto siku mbili tu. Hali ya hewa huku kwetu sasa hivi Morogoro, Pwani kasoro bahari. Hali ya hewa huku yani joto kweli kweli, unajimwagia maji mara tatu tatu kwa siku, mara nne nne, hata mara tano ikibidi. Hali ya joto ni kali mno. Kwa hivi moto hata sijaweka kwa kweli. Na siwawekei tena, hivi ndio imetoka hiyo. Na ukumbuke joto linasaidia vifaranga kukua haraka pia. Ndio maana tunawekeaga joto. Sasa kwa nyinyi ambao mnaishi nchi za baridi kama Moshi, Arusha, lazima mwawekee joto mpaka mtakapoona kwamba baridi imepungua pungua kidogo na wao wenyewe wamejiweza, wanajimudu, alafu ndo unawapa break. Lakini kwa Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Chalinze Chalinze hii joto ni kali sana yani. Bagamoyo huko ndo hata tuseme. Hata uhitaji moto kivile. Mimi nimewekea siku mbili tu. Saizi hata sihangaiki tena na moto. Umetulia kabisa. Nawapenda sana jamani. Muwe na jioni njema. Broiler wetu ndo kama mnavyowaona hawa. Changamka sana. Siku ya tano wana mabawa wamejaa hatari. Wao chicken wale kule wako wawili wana rangi zinazofanana. Ngoja nikawaonyeshe Go chicken wangu. Hawajagundua kuruka face na kutoka nje. Wale pale, si mmeona wale kwenye kona pale kwenye box la Silverland pale. Si mnawaona wale? Wale Go chicken. Sijajua wote ni majogoo au ni matemba, sijajua. Nahisi kama mmoja hata sielewi. Acha tuwaangalie kwanza alafu tutajua. Wanaendelea vizuri na mimi nawaacha hapa, nitakutana nao baadaye kuja kuwawekea maji. Sawa ndugu zangu. Mimi nawapenda sana, muwe na mchana mwema. Asanteni sana mnaonipenda. Asanteni sana mnaonijali. Mnanisifia jamani, sifa na utukufu tumrudishie Mungu. Mnanipa sifa ambazo sistahili sana. Sifa na utukufu ni kwa Mungu jamani, sio kwangu. Kwa hiyo tafadhali nawashukuru sana, nawapenda sana, lakini naomba tumrudishie sifa na utukufu Mungu. Tuombeane, tuzidi kuombeana tu. I love you all.